Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, haya ni matukio ambayo yametukuta hivi punde. Kama kawaida, kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau leo ni tarehe 25 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Tukianza katika taarifa ambazo zimetukuta hivi punde hapa mezani, tunaanza na kule nchini Sudani. Katika habari za ulimwengu kwa picha, hofu yaendelea kuongezeka Sudani kutokana na hofu ya mapinduzi. Shirika la habari la Reuters limepata picha za waandamanaji waliokusanyika kwenye mitaa ya mji mkuu wa Sudani, Khartoum, Jumatatu asubuhi, huu kukiwa na ripoti kwamba jeshi limechukua mamlaka ya nchi. Picha hizo zilionyesha umati wenye hasira ukichoma magurudumu ya magari kwenye mitaa ya mji huo. Pia wanajeshi wamepelekwa katika maeneo yote ya mji huo na wanadhibiti matembezi ya raia, limeripoti shirika la Reuters. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Sudani. Hofu yaendelea kuongezeka Sudani kutokana na hofu ya mapinduzi. Taarifa hii imeweza kutufika leo siku ya Jumatatu kabisa na mapema. Hilo ni shirika la habari la Reuters limepata picha za waandamanaji hao ambao walitanda katika mitaa, walikusanyika kwa mitaa ya Khartoum baada ya ripoti za mapinduzi kujitokeza. Kwenye habari picha hapa tukiona waliochoma matairi kuzuia kuziba baadhi ya barabara katika mji mkuu wa Khartoum. Hapa napo katika habari picha tumeweza kuona mwanamke na watoto walionekana wakijiunga na waandamanaji ya asubuhi. Na katika habari picha tumeweza kuona picha za waandamanaji zimeenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa kutoka kule nchini Sudani ambayo imetuingia hivi punde kwamba hofu yaendelea kuongezeka Sudani kutokana na hofu ya mapinduzi. Tuelekee kule nchini Marekani. Mjane wa Kobe Bryant alipata taarifa ya kifo cha mumewe mara ya kwanza mtandaoni. Katika habari picha hapo tukimwona Vanessa Bryant anaishtaki idara ya polisi ya kaunti ya Los Angeles. Vanessa Bryant, mjane wa Kobe Bryant, amesema kuwa alifahamu kuhusu kifo cha mumewe wake kwa kuona neno RIP Kobe mtandaoni kupitia simu yake ya mkononi. Nyota wa mpira wa kikapu Bryant alifariki pamoja na binti yake mwenye umri wa miaka 13 Gianna na watu wengine 7 katika ajali ya ndege Januari 2020. Pia Bi Bryant anashtaki idara ya polisi ya account ya Los Angeles kwa uzembe na kuingilia maisha ya kibinafsi. Anadai kwamba nafasi walioshirikisha umma picha za ajali ya ndege ikiwemo miili ya Kobe na Gianna. Wakati uchunguzi, mwanasheria wa kaunti alimuuliza Bi Bryant ni lini alifahamu kwa mara ya kwanza kuhusu ajali iliyomuua mumewe na binti yake. Bi Bryant alisema kwamba alifahamishwa na msaidizi wa filamu yao kwamba bwana yake na binti yake walikuwa katika ndege iliyopata ajali, lakini kwamba watu wengine 5 wamenusurika. Alifikiri kwamba huenda walikuwa miongoni mwa walioshirika. Katika habari picha hapo tunamuona Kobe Bryant alifariki pamoja na binti yake mwenye umri wa miaka 13 Gianna. Lakini baada ya jumbe zilianza kujitokeza kwenye simu yangu, nilikuwa nimeshikilia simu yangu kwa sababu nilikuwa najaribu kumpigia mume wangu. Jumbe hizi ziliendelea kuingia kwenye simu yangu.
Kuna ujumbe hizi zote zilianza kusema pumzika kwa amani Kobe, RIP Kobe, RIP Kobe, RIP Kobe, alisema B Bryant kulingana na wakala wa mashtaka. Maisha yangu hayatarejea kuwa ya kawaida bila mume wangu au binti yangu, aliongeza kwa kusema hivyo, tukimnukuu. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Mjane wa Kobe Bryant alipata taarifa ya kifo cha mumewe mara ya kwanza mtandaoni. Hivyo Vanessa Bryant, mjane wa Kobe Bryant, anasema kuwa alifahamu kuhusu kifo cha mumewe wake kuona neno RIP Kobe mtandaoni kupitia simu ya mkononi. Tuelekee huko nchi baina ya utawala wa kijeshi wa kila nchi huko Sudani. Kuna sitofahamu ya kujiuliza kwa nini kuna mzozo bayana ya watawala wa kijeshi na wa kiraia nchini Sudani. Katika habari picha hapo tunaona makundi ya kijeshi na kiraia yamekuwa yakigawana mamlaka tangu mwaka 2019. Viongozi wa kijeshi wa kiraia wamekuwa katika mzozo tangu walipoanza kugawana mamlaka katika serikali ya mpito baada ya mapinduzi miaka iliyopatanishwa wa kijeshi wa muda mrefu Omar al-Bashir. Serikali ya mpito inayofahamika kama Baraza Huru ililenga kutoa njia ya kufanyika kwa uchaguzi, lakini hali ya wasiwasi imeendelea kuongezeka tangu mwezi Septemba wakati jaribio la mapinduzi lililotekelezwa na wafuasi wa Bwana Bashir kushindwa. Siku ya Alhamisi wiki iliyopita, maelfu ya watu waliandamana kote nchini Sudani kuunga mkono demokrasia katika kipindi cha mpito, lakini wafuasi wa jeshi walishtumu watawala wa kiraia kwa kutokuwa na ufanisi wa utendaji na kuporomosha uchumi wa nchi. Taarifa kutoka kule nchini Sudani, watu wanajiuliza kwa nini kuna mzozo bayana ya watawala wa kijeshi na kiraia nchini Sudani. Nyumba ya waziri mkuu wa Sudani Abdalla Hamdok yazingirwa na wanajeshi. Kuna nini? Hili ni swali ambalo sintofahamu limeulizwa. Vyombo vya habari vinasema kwamba wanajeshi wasiotambulika wamezingira nyumba ya waziri mkuu Abdalla Hamdok. Runinga ya Al Hadi inaripoti kwamba wanajeshi wamewakamata mawaziri wanne na mwanachama mmoja wa serikali ya mpito kulingana na vyanzo ambavyo havijatambuliwa. Reuters pia imeripoti kwamba wanajeshi walivamia nyumba ya mshauri wa masuala ya habari wa waziri mkuu na kumkamata mapema siku ya Jumatatu. Muungano wa wataalamu nchini humo umewataka raia kuingia barabarani ili kufanya maandamano kwa lengo la kuzuia mapinduzi hayo ya kijeshi. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na ripoti kuhusu kuzimwa kwa huduma ya mtandao nchini humo. Na katika mchezo na burudani, timu ya Manchester United yaadhibiwa nyumbani. Liverpool iliaibisha Manchester United na mkufunzi wake aliyekuwa katika shinikizo la chungu nzima Ole Gunnar Solskjaer baada ya kuicharaza magoli 5-0 katika uga wa nyumbani wa Old Trafford. Ni siku kama hii ya miaka 10 iliyopita ambapo Manchester United ilipoteza 6-1 kwa wapinzani wao wa jadi Manchester City 6-1. Mohamed Salah ndiye aliyeiumiza sana Manchester United baada ya mshambuliaji huyo wa Misri kufunga hat-trick ikiwa ndiyo yake ya kwanza na kumaanisha kwamba amecheka na wavu kwa mechi ya 10 mfululizo. Ole Gunnar Solskjaer amesema kushambuliwa Kushangazwa huku yeye na timu yake wakikabiliwa na adhabu kali mbele ya mashabiki wao, hususan katika kipindi cha kwanza baada ya kuonekana kuvurugwa. Ishara ya wasiwasi ilianza kuonekana baada ya dakika 5 baada ya Liverpool kupata bao la kwanza kupitia Naby Keita. Dogo Diogo Jota alifunga goli la pili dakika ya 8 kabla ya Salah kuizikia timu hiyo kwa kufunga magoli yote matatu katika kipindi cha kwanza. Viatu vya Michael Jordan vyauzwa kwa paundi 1.47 huko mtandaoni. Viatu vya aliyekuwa mchezaji nyota wa timu ya kikapu nchini Marekani Michael Jordan vimeuzwa kwa bei ya paundi 1.47 milioni ambayo sana euro 1.1 milioni iliyovunja rekodi katika mnada. Jordan alitumia viatu hivyo aina ya Nike Air Ships vyenye rangi nyekundu na nyeupe wakati wa msimu wake wa kwanza akichezea timu ya Chicago Bulls. Huo ndio mwaka yeye na Nike walianza ushirikiano wao kuunda nguo zenye nembo yake na viatu. Bei hiyo ndiyo ya juu zaidi kwa viatu vya mchezo. Michael Jordan anaaminika na wengine kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya mchezo wa kikapu. Jordan ambaye kipindi kirefu alichezea timu ya Chicago Bulls akiwa nyota wa kwanza kuinua kiwango cha mchezo huo kote duniani. Jordan ambaye alistaafu mwaka 2003 alikuwa mchezaji wa kwanza bilionea katika historia ya NBA. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za ulimwengu vile punde tu zinapotufikia, na sisi mubashara moja kwa moja. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na siku yenye utulivu sana. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.